Siku hii ni kuwaenzi wakulima, ni kutambua mchango wa wakulima katika nchi yetu. Kama mnavyofahamu, ziko siku mbalimbali, mfano mwezi wa saba kuna siku ya biashara, viwanda na biashara inayotambua masuala mbalimbali yanayohusu masuala ya biashara, uchumi na biashara. Lakini kuna siku zingine za taasisi zingine za kutambua kazi nzuri zinazofanywa na taasisi hizo. Na kwa hiyo kwa kutambua umuhimu wa wakulima, nafikiri serikali yetu ikaona na kuna umuhimu wa kuwa na hii siku ya wakulima maarufu kama Nane Nane, ambayo ni kutambua kazi inayofanywa na wakulima wa nchi hii ambao ndio wengi na pengine ndio wenye ajira kubwa zaidi kuliko shughuli zingine za uchumi katika nchi yetu. Niseme tu kwamba utaratibu kwa kanda yetu hapa tunayo kanda inaitwa kanda ya Ziwa Mashariki, ambako tunafanya kwa pamoja maadhimisho haya au tunafanya kwa pamoja maadhimisho ya siku hii. Na katika kanda yetu ya Ziwa Mashariki tunajumuisha mkoa wa Mara, Simiyu na Shinyanga. Bahati nzuri sana kwetu Simiyu ni kwamba tulikubaliana na ikaonekana ni jambo jema kwamba maonyesho haya au siku hii iwe inaadhimishwa katika mkoa wetu wa Simiyu, kwa maana wa kudumu. Na ndio sababu utaweza kuona kwamba katika viwanja vyetu vya Nane Nane tumeendelea kuhakikisha kwamba tunaweka miundombinu ya kudumu. Na kwa hiyo kwa mwaka huu vile vile tutaendelea na maadhimisho ya siku hii ya wakulima. Na leo nimeomba nichukue nafasi hii kwanza kuwakaribisha wananchi wote wa mkoa wa Simiyu, lakini wananchi kutoka mkoa wa Shinyanga na Mara. Niwaambie maandalizi yamekamilika na shughuli mbalimbali zinazohusiana na maadhimisho haya yamekamilika. Kwa hiyo wafike kwa wingi katika viwanja hivi. Katika viwanja hivi, katika kuwaenzi wakulima, wafugaji na wavuvi, wataona mambo mbalimbali. Kwanza kabisa ni ile gathering, ile kukutana tu, kufurahia kazi nzuri ambazo wamefanya, hasa wakati huu ambapo katika kanda hii ni msimu wa mavuno au ndio tunafikia tuko kwenye kilele cha mavuno. Kwa hiyo niwakaribishe kama sehemu mojawapo ya kufurahia kazi zao wanazofanya. Pale tutakutana watu wengi. Kwa kuanzia kutakuwa na burudani mbalimbali ambazo zitawafanya wakulima, wavuvi na wafugaji na watu wengine watakaokuja pale wapate burudani. Lakini ndani ya burudani hiyo, katika siku hii ambayo itaanza kesho mpaka tarehe 8, kutakuwa na shughuli muhimu za maonyesho. Na maonyesho haya ni yanahusu kazi mbalimbali ambazo zimefanywa na wakulima, shughuli zilizofanywa na wafugaji pamoja na wavuvi. Umuhimu wa maonyesho haya, mbali na kama tulivyosema kwamba kuna shughuli za burudani na masuala mengine na ile gathering, lakini umuhimu wake ni kuonyesha ni nini ambacho kimefanywa na wakulima wa kanda yetu na kwa mafanikio. Lakini vile vile tunaonyesha teknolojia za kisasa zinazohusu masuala mbalimbali ya kilimo, ufugaji na uvuvi.